Mkataba huu utakuwa na milioni 613 za Kitanzania. Ndani ya kipindi cha miaka 11 tunaingia tena mkataba na televisheni ya nyumbani hapa kwa ajili ya kuweza kuonyesha ligi yetu ya NBC Championship. NBC Premier League inaonyeshwa na Azam, na sasa tumeanza na NBC Championship ambayo TV3 leo tunawapa haki za matangazo haya waweze kuonyesha. Kwanza nichukue pia nafasi ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu kwa kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wa Tanzania. Tumekuwa na TV nyingi, lakini pia tumekuwa na mazingira mazuri ya kufanyia kazi, lakini pia na msaada wanaotupa wasaidizi wa mama, kwa maana waliokasimiwa kutusimamia kwenye michezo, wanaosaidia mchezo wetu wa mpira wa miguu na kuweza kufikia katika hali hii tulionayo leo. Ligi yetu ya Premier League, Tanzania Premier League, ni ligi ya 5 kwa ubora Afrika. Ligi ya Championship itakapokuwa inarushwa na TV3 pamoja na TV3 Sports, nadhani dunia itaona kwamba wataona ligi ngumu zaidi katika ukanda wetu huu. Championship ni ligi ngumu kuliko hata Tanzania Premier League Board. Lakini pia itatusaidia kila kitu kuwa hadharani. Watu wametumia kutoonyeshwa kwa michezo hii live kuweza kufanya mambo yao ya ajabu, lakini kuna wengine kutumia nafasi hiyo hata kama hawajafanyiwa mambo ya ajabu kuzusha kwamba wamefanyiwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa hadharani. TV3 hamtajuta kuingia mkataba na TFF kuhusu hii ligi. Kwanza mmeingia kipindi kizuri, miundombinu ya viwanja iko mizuri na viwanja ambavyo havikizi tutakuwa hatutaviruhusu kuchezea ligi hii kama ambavyo tunafanya Premier League. Tunaenda sambamba kuhakikisha kwamba kiwanja ambacho kimeidhinishwa kucheza Premier League ndio hicho hicho kinastahili kucheza Championship, na kile cha Championship ambayo kitatumika kuchezea Championship lazima kiwe na vigezo kama vile ambavyo tumeviweka kwenye Premier League. Kwa hiyo mimi na hakika kama nilivyosema kwamba mtaonyesha picha angavu, zitakuwa angavu vizuri zaidi. Tutarudi kusimamia club licensing kama timu haitakuwa na uwezo wa kuhimili kucheza ligi kuu au kucheza Championship au kucheza ligi 1, itarudi inakostahili. Manake imekuwa mtu anahangaika anapandisha timu kwenye daraja lililoko juu yake, hajajitayarisha kwenda kupambana na zile changamoto zilizoko kule, anakuja anakwenda kwenye vyombo vya habari anasema TFF haijatafuta mfadhili au mdhamini. Hilo halipo. Tunaomba waandishi wa habari mtusaidie kwamba kila timu inayoanzishwa inayoshiriki kwenye mashindano ihakikishe kwamba inapokwenda kwenye daraja la juu ijitayarishe kuweza kukabiliana zile changamoto na kuweza kufanya vizuri kwenye daraja la juu. Hatutasita na tuko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba angalau tunaweka taratibu. Mmekuwa mnatusaidia sana kusaiti mifano mingi ya Ulaya, lakini Ulaya kama bajeti yako haikuruhusu kuwepo kwenye daraja lile ambalo umefika, inatakiwa urudi huko chini ukahakikishe kwamba unacheza kwenye daraja lako ambalo unastahili kwa bajeti yako. Ni maneno makali kidogo, Sio mazuri, lakini bila kuyazungumza hayo watu hawawezi kujitayarisha. Wao watatamani tu kufanya kila njia haramu, halali na nyingine za giza kuhakikisha kwamba wanapanda kwenda kwenye level nyingine, lakini kumbe hawajajitayarisha kwenye mambo mengine.